الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, hakika isiyokuwa na mashaka ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika mgongo wa ardhi hii kwa lengo la majaribio, kwa lengo la kupimwa ni nani katika sisi atakuwa mtiifu zaidi kwa Mola wake. Na baada ya majaribio haya na kipimo hichi, ni lazima mwanadamu arejeshe result kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ionekane matokeo na majawabu ya juhudi yake aliyoifanya hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hivi amewahi kukaa mwanadamu akatafakari, akafikiria ile miaka mingi iliyopita huko nyuma, akakaa akatafakari miaka 2000 iliyopita yeye alikuwa wapi? Ikiwa watu hivi sasa wanahesabu kalenda ni mwaka 2023 before Christian. Ikiwa watu wanahesabu miaka 2023, ajiulize mwanadamu, watu wakati huo walikuwa wanaishi, yeye alikuwa wapi mpaka hivi sasa leo yuko hapa duniani? Na wale waliokuwa hapo kipindi hicho wanaanza kuhesabu hii kalenda miaka 2000 nyuma, nao walikuwa wapi vile vile? Hili suala Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja katika sisi alijenge katika kichwa chake vizuri, ili imletee natija ya kufahamu kama nilikuwa niko huko, sasa nimeletwa hapa. Mimi sikuletwa hapa kwa mchezo, kwa upumbavu. Hapa nitakuwa nimeletwa kwa lengo maalum. Na wale waliokuweko miaka 2000 iliyopita wako wapi hivi sasa? Wamekwenda pahala. Basi ni lazima jawabu lije katika nafsi ya mja ya kwamba na mimi baada ya miaka 1000 mbele nitakuwa kama walivyo wao hivi sasa. Thumma madha ba'da dhalika kullihi, kisha baada ya kutokezea hayo yote ndo iweje? Ndo iwe basi? Hapana. Mwenyezi Mungu anasema, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Amewahi kukaa mwanadamu akafikiria ikamjia katika akili yake miaka mingi na dahari iliyopita huko nyuma, yeye hakuwa kitu kinachotajwa hapa duniani. Hapa kukuwa na kiumbe kinachoitwa mtu, vilikuweko viumbe vingine. Mwenyezi Mungu akavumbua mtu, na baada ya kuvumbuliwa watu wengine miaka nenda miaka rudi tulikuwa hatupo, hivi sasa ndio tupo hapa. Inna khalaqnal insana, Mwenyezi Mungu anasema sisi tukamuumba mwanadamu kwa hakika, min nutfatin amshajin nabtalihi, tumemuumba kutokana na tone la manii, maji dhalili sana. Lengo la kumuumba yeye na betalihi, ili tumjaribu, atakuwa tayari kutii amri za Mola wake au atakuwa ni mwenye kuendekeza matamanio ya nafsi yake. Na betalihi hapa, ndugu yangu, upo katika majaribio, lazima utarudi siku ya hesabu uhesabiwe kwa majaribio haya, na lazima upate certificate, ima iwe nzuri au iwe baya, yategemea na juhudi yako uliyokuwa nayo. Lazima utarudi kwenye mahakama. Faja'alnahu sami'an basira. Katika majaribio haya Mwenyezi Mungu hakukudhulumu wewe kwamba iwe husikii, huoni, huna akili, hujui chochote, kama dude tulipolipo hivi. La, anasema tukamfanya yeye awe anasikia kinachosemwa, Aambiwe mazuri mpaka yajae katika moyo wake, awe na tamaa ya kuyapata mazuri hayo, kisha ayasikie na mabaya mpaka yajae katika moyo wake, awe na hofu ya kukutana na mabaya hayo. Samian, tumemfanya asikie sana kila kinachosemwa. Basiran, kisha awe anaona matukio mbalimbali yanavyotokea, harakati zinavyokwenda, ili na yeye apate mawaidha. Inna hadainahu sabila, baada ya kupewa masikio, baada ya kupewa macho, bado haitoshi mwanadamu kuipata njia sawasawa ya uongofu wa Mola wake ili afanikiwe vizuri katika mtihani huu. Mwenyezi Mungu akamletea na mtume. Mtume akaja na kitabu kwa lengo la kukusaidia wewe, ili siku ukirudi mbele ya Mola wako yanasomwa matokeo yako, juhudi zako zinasomwa mbele ya mahakama ya Allah, iwe juhudi zako zimefanikiwa vizuri sana. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza njia mwanadamu, pita hapa ndio kwenye mafanikio, usipite huku, kuna maangamizi huku. Sasa ni jukumu lake mwenyewe kuchagua. Mambo yako waziwazi, yamekushaelezwa, mitume wamekuja, wamekushafundisha, njia iko wazi. Inna hadainahu sabila imma shakiran. Sasa akitaka imma ashukuru, aamue kushika njia ya Mola wake. Mimi ninamtafuta Mola wangu, sitaki ugomvi naye, nataka salama na Mola wangu. Shukuru, kaa katika taa, kaa katika ibada, usitoke. Wa imma kafura, au akitaka akufuru neema za Mola wake, atoke katika njia sawasawa, aamue kuishi kana kwamba hapa duniani kajileta mwenyewe, hataki kusikia muongozo wa mtu yoyote. Nitaishi ninavyotaka mwenyewe, nimekuja kwa nguvu zangu, nimekuja kwa pesa zangu, nimekuja kwa ubabe wangu na ujanja wangu, tena nani mwingine anayenipangia pangia? Mara sasa hivi muda kuswali nitakaswali, mara hapa usifanye hivyo ni haramu, unapata dhambi. Nani unanipangia nini? Kwani ulinileta wewe hapa mie? Mimi nimekuja mwenyewe hapa. Ingelikuwa hivyo ulistahiki kuwa hivyo, lakini yupo alokuleta, na alokuleta kakuleta kwa malengo maalumu, akakuwekea mipaka maalumu. Hapa fika, hapa usije ukafika hapa. Ukifika hapa unatafuta ugomvi na mie. Aliyekuleta ameweka mipaka hiyo. Sasa chagua mwenyewe, unataka kuwa wewe ni mnyenyekevu kwa aliyekuleta, imma shakiran, shukuru, kaa katika ibada, kuwa mwema, sikiliza kisha fuata, tii bila masharti. Wa imma kafura, na kama unaona unazongwa sana, unabanwa, huyaendee mambo yako vizuri, watu wanakufuatilia fuatilia sana, chako mwenyewe, pesa yako mwenyewe, kisha mtu anakubana usitumie hapo, ni haramu, fanya hivi, fanya hivi. Kama unaona wanakubana, imma kafura, amua kukufuru, kataa neema za Mola wako. Lakini mambo yako wazi, kila kitu kimeelezwa kinagaubaga, ni wewe mwenyewe sasa. Lakini kabla hujakufuru, Mola wako anakwambia inna a'tadna lilkafirina. Njia hizo ziko mbili, jichagulie mwenyewe njia ipi unaitaka ambayo wewe inakuridhisha. Kama utafikia ukiambiwa hapa ndo mafikio yako ya milele, utaridhia, chagua. Lakini kabla hujachagua unapewa tanbihi, usije ukachagua pabaya. Inna a'tadna lilkafirina, hakika sisi tumeandaa kwa ajili ya wale watakao kufuru, wale watakaozikanusha neema za Mola wao, wakaishi kinyume na alivyotaka Mola wao tabaraka wa taala. Salasila wa aghlalan wa sa'ira, huko kuna pingu, minyororo mikubwa mikubwa na moto mkali wa sa'ir. Huko watu watakwenda kutiwa adabu ambazo hawajawahi kushuhudia kama kuna adabu ya sampuli kama hiyo. Haya ni mazingira, na ni mazingira yenye kutaka yakini ya kwamba hatukuletwa hapa kwa upumbavu. Tumeletwa kisha tumepewa muongozo, kisha baada ya hapa lazima tutarudi kurejesha. Tutaulizwa, ulifanya nini wewe? Ulifanya ulivyofundishwa au ulikwenda kuvumbua vumbua mwenyewe mambo yako unayotaka huko? Mwenyezi Mungu anasema afahasibitum, hivi mnadhania nyie viumbe, annama khalaqnakum abatha, ya kwamba sisi tumekuumbeni kwa mchezo mchezo. Hivyo mlivyo. Nenda kakae kajitizame kwenye kioo, Litizame vizuri umbile lako lilivyo, function alizoziweka Mwenyezi Mungu katika mwili wako, mambo chungu mzima. Kama hujasoma basi picha ukioneshwa unaona. Nenda hospitalini waambie wakuonyeshe vipi ndani ya mwili wa mwanadamu ulivyo, mishipa ya kupenyeza damu iko vipi katika mwili. Kisha mwanadamu aumbwe kama hivyo kwa mpangilio wa kitaalamu kama huo, mambo ya ajabu kama hayo. Iwe leo mwanadamu mwanamme akiona tu kitu fulani kwa mwanamke kikamvutia, automatically Mwenyezi Mungu ameweka kuna hisia fulani katika mambo yake ya kijana dume, tayari anakuja juu, yanakaa sawa sawa. Hakuna batani ya kubinya, ni yeye tu aone, akili yake isome kwamba nimependa hapa kwa mwanamke huyu, tayari mazingira yamenyoka, yamekaa sawa sawa. Wewe unafikiria bure hiyo? Na mwanamke naye vile vile iwe akisikia tu maneno fulani kutoka kwa mwanamme au kashikwa shikwa katika mazingira fulani, tayari sehemu zake zimekusha kujiandaa ili mwanamme akipita anapita kwa wepesi. Wewe unafikiri bure hiyo? Hiyo si bure hiyo. Ingelikuwa umewekewa pahala ukalipie, mwanamke analipa kodi kile kinachomtoka ili kumwepesishia mumewe njia ya kupita, ingekuwa analipia kodi. Humu katika nyumba zetu hakuna hata mmoja ingelikuwa na akaunti humu, zingekuwa zishakwisha. Maana kitu ni kitamu, unakitaka kila wakati na kila ukifanya unakwenda kulipia kodi. Lakini hayo mambo yamewekwa hivyo. Unakunywa maji, unakunywa juisi, unakunywa maziwa, zile vitamins, zile proteins zote zinakwenda zinakaa pahala pake katika mwili, mwili unapata afya vizuri, kisha uchafu unakwenda chooni unaumwaga. Unakula vyakula, matunda hivi na hivi, faida zake zinabakia katika mwili. Macho unaambiwa yana nuru kwa sababu unakula mboga mboga sana, sijui kitu kadha kadha kiko vizuri kwa sababu kitu kadha, alafu uchafu unakwenda kuumwaga chooni. Wewe unafikiria bure? Nani baba mwenye mchezo kama huu atakayofanya bure bure? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani ya kwamba tumekuumbeni bure bure? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtorudi. Msirudi kabisa, au mkirudi kuwe hakuna malipo. Wale waliokuwa wema wakajipinda, wakaamka usiku wakaswali, alimradi wakafanya utiifu kwa Mola wao, iwe ndo basi ndo bure. Na wale wengine nao waovu, wenzio wanaswali usiku, wao wako kwenye madisko, wao wako kwenye vitu kadha, wangula mirungi, wanalewa, wanakaba watu, wanafanya uchafu katika ulimwengu, halafu na hawa ndio iwe basi. Hakuna mchezo kama huo, hakuna mchezo kama huo. Fataala Allahu almalikul haqu, ametukuka Mwenyezi Mungu. Taala, ametakasika na kutukuka kufanya mchezo kama huo, aumbe viumbe kama hivi. Nyusi zimekaa pahala pake. Jamaa, ikitokezea mtu ana nyusi hapa chini ya jicho, hiyo ni ajabu. Ni vyombo vya habari viitwe, kazaliwa mtoto nyusi haziko hapa, ziko hapa. Hiyo ni ajabu. Sasa kwa nini iwe jambo hilo lilichukuliwa kawaida tu? Kila anaozaliwa nyusi ziko hapa, hizo nyusi tu ziko hapa, macho yako hapa, hamna mtu mwenye jicho hapa jamaa. Isikitokezea siku mtu ana jicho hapa, hilo jambo ni la ajabu duniani. Watu watasema kashazaliwa Masihi Dajjali, kashazaliwa nani, wanatishana tafrani hivi na hivi. Umemwona wapi we mtu akazaliwa kisha dhakari lake liko hapa kifuani hapa, li hapa bonge la dhakari liko hapa? Nani huyo umemwona we? Au hapa kwenye uso, kwenye shavu hapa linaning'inia hivi. Mazingira hayo umeyatoa wapi wewe? Kila kitu kimewekwa pahala pake. Hii dhakari hii kakae kule, ndo kunaitwa sehemu za siri kule. Kule sio mgongoni wala wapi. Wewe unafikiria bure? Si bure. Fataala Allahul malikul haq. Mwenyezi Mungu ametukuka kuumba viumbe akavipanga kwa mpango kama huu, kisha iwe bure bure. Sasa basi ni lazima kurudi kwa Mwenyezi Mungu, na lazima watu wakakumbane na mashhadul hisabi wal jazai, wakashuhudie tukio la kuhesabiwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, na baada ya kuhesabiwa yafuatie malipo. Kila mmoja alipwe kwa mujibu wa hesabu ilivyopatikana kwenye matendo aliyoyatenda mwenyewe. Tukio hilo, innahu mashhadul hisabi yawm alqiyama. Enyi ndugu Waislamu, tukio hilo ni tukio la hesabu ya siku ya Kiyama, sio hesabu ya kidunia hiyo. Mwenyezi Mungu anasema fala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, wallahi Tutawauliza maswali moja baada ya moja. Wale waliotumiwa mitume, mlikwenda kufanya kama mitume walivyofundisha? Wala nasalanna almursalina, na tutawauliza mitume vile vile, nyinyi mitume nyie mlifundisha mlivyotakiwa mkafundishe, au mlifundisha vyenu mnavyotaka nyie? Kila mmoja ataulizwa swali kwa wakati wake. Mtume ana swala lake, na wewe uliyetumiwa mtume na mimi niliyetumiwa mtume tuna maswali yetu. Mwenyezi Mungu anasema falanaqussanna alaihim biilmin wama kunna ghaibin, wallahi tutawahukumu kwa elimu, tunajua kila kitu, each and everything, kila kitu tunajua. Wama kunna ghaibina, sisi hatukuwa mbali wakati wao wanayatenda yale matendo, tulikuwepo, tunaona. Ma yalfidhu min qawlin, haitotamkwa kauli yoyote na mwanadamu illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele ya kauli hiyo. Kauli ikimtoka mtu tayari imekwisha kuandikwa kama ni njema au ni mbaya. Wachilia mbali kauli, wakati mwingine mtu hasemi, lakini mtazamo anaotazama, anatizama mtazamo mbaya, mtazamo wa kuhusudu, mtazamo wa hivi na vile. Ule mtazamo Mwenyezi Mungu anaujua. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua khiana ya jicho, unapotizama kwa jicho baya, jicho la khiana, hilo Mwenyezi Mungu analijua, unamtazama mwenzio vibaya, na hilo nalo hilo linaweza kuwekwa katika hesabu, mwanadamu akaja akajuta kwa namna hiyo aliyomtizama mwenziwe. Ikiwa imefikia katika hali kama hiyo, hesabu ya siku kama hiyo, anayesema ni Mwenyezi Mungu, falanaqussanna alaihim biilmin, tutawahukumu watu kwa elimu, kwa ujuzi kabisa. Wama kunna ghaibin, si kwamba sisi tulikuwa tuko mbali pale wanapoyatenda matendo, tulikuwepo tunashuhudia kila kitu. Walwaznu yawma idhinil haq, na hiyo mizani ya kupimia matendo siku hiyo itakuwa ni mizani ya haki kabisa. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao yatapimwa matendo yao kisha mizani zao za mema zikawa nzito, hao wamefaulu wao. Waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun, na wale ambao mizani zao za mema zitakuwa ni nyepesi, hamna kitu katika ibadati, hamna kitu katika kheri, miovu ndiyo mingi inakwenda chini. Faulaika alladhina khasiru anfusahum, hawa ndio wale ambao wamezitia katika hasara nafsi zao, watajuta mbele ya Mola wao. Innahu mashhadu lhisabi yawma alqiyama, hilo ni tukio la kushuhudia namna watu wanavyohesabiwa siku ya Kiyama. Hadha almashhadu alladhi qala anhu alhaq jalla jalaluhu, tukio hilo ndilo tukio ambalo amesema Mwenyezi Mungu kulizungumza katika kitabu chake katika maneno haya, wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama. Wanadha'u, na tutaweka, almawazina alqista, mizani za uadilifu, hatodhulumiwa mtu. Mizani za uadilifu, hakuna mbabe hapo, hakuna mwenye madaraka hapo, hakuna mwenye pesa kwamba atatoa halafu yeye ndo mwenye makosa, kosa lile anapelekewa mtu mwingine mnyonge, anakwenda kutumikia kifungo mnyonge, mtoto wa maskini. Aliyefanya hilo ni mtoto wa tajiri anajulikana vizuri. Hakuna hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadha'u almawazina alqista, tutaweka sisi mizani za uadilifu kabisa, liyaumil qiyamati, kwenye hiyo siku ya kisimamo kirefu watakachosimama watu mbele ya Mola wao. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi chochote kabisa kabisa katika yale ambayo ameyatenda mtu akawa anastahiki kupata kheri, naam, ataipata. Na kama alitenda jambo la kumkasirisha Muumba akawa anastahiki kuadhibiwa, halafu ameondoka duniani hakumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa hilo, naam, atakutana nalo mbele ya Mola wake kabisa kabisa. Hakuna maskara katika mambo hayo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kwa chochote. Wa in kana, hata kama itakuwa mithqala habatin min khardalin, punje ndogo ya khardal.
Punje ndogo ya khardal isiyoonekana kwa jicho la kawaida. Labda uwe umekaa pahala pana kiza, kiza totoro, hakuna mwangaza, kisha ukiwasha tochi hivi, au kama kuna mwangaza wa jua unapita kidogo hivi, ukitizama kati na kati ya mwangaza ule utaona kuna vipunje punje kidogo vinaeleaelea pale. Ukiondosha huwezi kuona kwa jicho la kawaida, lakini mpaka uwe una kitu cha msaada kikusaidie kuona. Damu ikikamata katika mkono huwezi kuona kwamba kuna vitu hapa, lakini ikiwekwa katika microscope ikavutwa ikavutwa, panaonekana pana vijidudu vingi mno. Matone madogo ya manii yanayokaa kwenye mkono wa mtu hapa, ukiyatizama huwezi kuona kitu. Kumbe pamebebwa mamilioni ya sperms, mamilioni wamejaa, yategemea na uzima wa mtu. Basi Mwenyezi Mungu anasema hata kama ikiwa ni kitu kidogo kama hilo, mithqala habatin min khardalin, punje ndogo kama hiyo isiyoonekana kwa jicho la kawaida, ataina biha, tutaileta katika mahakama hii hapa. Huyu mtu huu ni wema wake na hastahiki kuukosa wema huu, utamnufaisha mbele ya Allah jalla jalalu. Na ikiwa punje hiyo ni ya madhambi, ikiwa punje hiyo ni mbovu, itakuja na inaweza punje hiyo hiyo ikamdidimiza mtu katika laana na ikampeleka katika moto wa Jahannam. Mtume anasema huenda al-abd la yatakallamu bil kalimati fi ridwanillah la yulqi laha balan, huenda mja akatamka neno moja katika maneno ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, yeye ikawa hakuzingatia kabisa kwamba hili linaweza likaninyanyua daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, akakuta mbele ya Mwenyezi Mungu ameingizwa katika pepo ambayo hakutarajia. Kinyume chake, al-abd la yatakallamu bil kalimati fi min sakhatillah, anaweza mtu akatamka neno moja vile vile katika maneno ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, moja tu, la yulqi laha balan, ye mwenyewe hata hajazingatia kwamba kwa neno hili huenda Mwenyezi Mungu akantia motoni, mimi asinitoe tena. Neno yahwi biha fi nari jahannam, akaporomoka mtu kwa neno moja hilo katika moto wa jahannam milele. Vitu vidogo vinaweza vikamwangamiza mtu, ataka mtu kuwa makini kweli kweli. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Wanadha'u almawazina alqista, tutaweka mizani za uadilifu liyaumi alqiyamati, siku ya kiyama hiyo. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi kwa chochote kile. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama itakuwa ni punje ndogo ya khardal, ataina biha, tutaileta. Wakafa bina hasibina, tunatosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu, hatuhitaji msaada. Tunaweza kumhesabu kiumbe wa mwanzo mpaka kiumbe wa mwisho bila ya kuchoka, tena kuhesabu moja baada ya moja. Yakaanza kuhesabiwa maneno moja baada ya moja, kisha vikaifuatia vitendo, kisha kikafuatia moja baada ya moja katika vitu vilivyoandikwa katika daftari la mtu. Waqala ta'ala, anasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa yauma nusayiru aljibala, siku ya kiyama ikifika, siku ambayo tutayapeperusha majabali, milima ambayo inaonekana hivi sasa imekita katika ardhi, mlima, jabali kubwa. Ikifika siku ya kiyama, vile siku ilivyo nzito, matukio yalivyo ya ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapeperusha peperusha majabali. Utaona kama pamba hivi zinapita juu ya anga. Wa yauma nusayiru aljibal, siku hiyo tutayaendesha na kuyasukuma majabali. Watara al-ardha barizatan, utaiona ardhi imedhihiri, iko safi, hakuna chochote katika ardhi, tambarare, hakuna nyumba, hakuna hivi, hakuna vile, imeshasafishwa yote kwa ajili ya watu kufufuliwa, kukusanywa katika ardhi. Wayasalunaka anil jibal, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake, wanakuuliza hawa kuhusiana na haya majabali, yatapelekwa wapi haya siku ya kiyama, siku ambayo watu watakusanywa wote toka wa mwanzo mpaka wa mwisho. Haya majabali, majumba, manini yatakuwa wapi? Wayasalunaka anil jibal faqul, basi wajibu kuambia, yansifuha rabbi nasfa, atayapeperusha Mwenyezi Mungu mpeperusho wa ajabu, hamtoamini macho yenu.
Siku hiyo watara aljibala, utayaona majabali, tahsabuha jamidatan, wewe unadhania kwamba bado limeganda kwenye ardhi, ni kitu kigumu, mlima mkubwa. Wa hiya tamurru marra sahab, wallahi yatakuwa yanatembea kama yanavyotembea mawingu, yanavuma, yanakwenda huku yanakwenda kule. Tukio la siku nzito mno. Fakul yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu atayapeperusha yote, potelea mbali. Fayadharuha qa'an safsafa, ataiwacha ardhi kuwa ni tambarare safi kabisa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona kijibonde kidogo hivi kwamba ardhi imepinda pahala hivi, kuna kilima kimeinuka hivi kidogo kama kibams kidogo, hakuna, ardhi imenyoshwa sawa sawa. La tara fiha iwajan wala amta. Anasema wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapoyaendesha na kuyasukuma majabali. Watara al-ardha barizatan, utaiona ardhi imedhihiri tupu. Wahasharnahum, tukawakusanya viumbe wote. Falam nughadir minhum ahada, hatutombakisha yoyote katika viumbe. Iwe mtu kafia baharini huko kaliwa na samaki, iwe kafia porini huko kaliwa na nani, sijui ndege imeanguka imeripuka, hakija kupatikana kitu, majivu matupu, wote wafe katika sampuli yoyote ya kufa. Falam nughadir minhum ahada, Mwenyezi Mungu atawavuta wote, takuja hapa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falkullu mawqufun baina yaday Allah. Enyi ndugu Waislamu, kila mmoja katika sisi atasimama mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Walkullu mas'ulun yawm alqiyama, na kila mmoja ataulizwa siku ya kiyama, an saghiratin wa kabiratin, kutokana na jambo kubwa na jambo dogo vile vile alilolitenda. Sataqifu alkhalaiku kulluha saffan lilhisabi, viumbe wote watasimama hali ya kuwa wamepanga swafu kwa ajili ya kuhesabiwa. Baina yadai fatiri samawati wal ardi, mbele ya Mwenyezi Mungu muumba mwenye uwezo mkubwa, aliyenyanyua, aliyeumba mbingu na ardhi na akazisimamisha mbingu saba pasi na nguzo yoyote. Viumbe wote watasimama hapo, hakuna mfalme hapo, hakuna mwenye nguvu hapo, hakuna lolote, wote wanasubiri kuhukumiwa hapo. Mwenyezi Mungu anasema wa'uridhu ala rabbika saffa, na wataorodheshwa na kupelekwa mbele ya Mola wako safan, wakiwa wamejipanga kwa safu, nidhamu, hakuna kukaa kimchezo mchezo, discipline. Hapa watu wako mbele ya Mwenyezi Mungu leo, mbele ya mahakama ya Allah, safan, kisha waambiwe laqad ji'tumuna furada. Leo kila mmoja hapa atakuja ametujia peke yake, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni huko mwanzo. Kila mmoja tulimuumba kivyake vyake, anakwenda duniani peke yake peke yake. Na leo kila mmoja atakuja mbele ya mahakama ya Mola wake peke yake peke yake. Njoo ujitetee mwenyewe. Kama khalaqnakum awwala marra. Bal zaamtum, bali kuna baadhi yenu nyinyi hapa walidai huko duniani, allan naj'ala lakum maw'ida, kwamba sisi hatutokuandalieni siku ya mkutano kama hii. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanakanusha huko wakisema, tusidanganyane, we tusitishane, hakuna kufufuliwa, hakuna kulipwa, hakuna pepo, hakuna hivi. Bwana we, bora ujiandae kabisa, halafu ukifa ikiwa hamna ndo hamna, kulikoni hujajiandaa ukafa halafu ipo. Hiyo ni mbaya hiyo. Bora kuwa mtiifu, muamini Mola wako, ishi kwa wema, usigombane na watu, kuwa ni mwenye kufanya ibada. Alafu ikitokezea umekufa hamna kheri, umeishi duniani vizuri alafu umekufa basi, kulikoni unaishi unavyotaka wewe halafu unakufa unakutana na kile kitu, na lazima ukutane nacho kwa sababu kipo hapa. Sasa ndiyo mtanange unaanza. Bal zaamtum allan naj'ala lakum maw'ida, mlidai nyinyi baadhi yenu kwamba sisi hatutokujalieni ahadi kama hii. Wakati huo ndugu zangu wa Kiislamu, mazingira yanatisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watara kulla ummatin jathia, utaona kila umma wa watu utaona umepiga magoti mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Siku moja mbaya sana hiyo, siku moja inatisha sana, watu wote Piga magoti chini, wanaogopa. Kila ukitizama vile vitisho vya siku ilivyo, yatisha sana. Ndo siku ya hesabu hiyo, ndo siku ya resulti. Waonaje wewe siku mtu anapandishwa mahakamani, anakwenda kusomea kesi yake? Kesi yenyewe wakati mwingine ni ya kuhujumu uchumi, kesi yenyewe wakati mwingine ni ya jinai, ni kesi ya kufungwa milele au ni kesi ya kuuawa kabisa kabisa katika baadhi ya mahakama. Waonaje siku hiyo mtu atalala vipi? Hauji usingizi hapo, tetemeka tetemeka, mtu mara presha imempanda, halali nini? Anapandishwa mahakamani kwenda kusomewa kesi kwenye mahakama tu za kidunia. Huyo anayosoma hiyo kesi huyo hapo hapo anaweza akafa hapo hapo kabla hajamaliza kusoma hiyo kesi, hapo hapo akataka kumwambia mtu, wewe kesi yako hukumu yake ni kunyongwa. Kabla hajatamka hiyo kunyongwa akafa yeye. Dunia leo ni mahakama mbele ya Allah. Allah anasema watara kulla ummatin jathia, kila watu utawaona wamepiga magoti chini. Ewe Mwenyezi Mungu, msamaha wako na huruma zako. Kulla ummatin jathia, watu watapiga magoti chini. Kullu ummatin, kila umma, kila jamii ya watu, tudaa ila kitabiha, wataitwa kwenye kitabu chao, kwenye kuona matendo yao waliyosoma. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, wa wudhi'a alkitabu, vitawekwa vitabu, kila mmoja atapewa chake pale. Fatara almujrimina, utawaona watu waovu walioishi kwa uovu duniani, mushfikina mimma fihi, wanaogopa kuyaona na kuyasoma yale yaliyomo katika vitabu vyao. Katenda mwenyewe huyo, kilichoandikwa mule ndo alichokisema, kilichoandikwa mule ndo alichokifanya, anaogopa kushika. Mushfikina mimma fihi, wanayogopa yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Wayakuluna, na wanasema ya wailatana, ole wetu leo, lo, tuliambiwa sana sisi, tuliambiwa sana lakini hatukusikia sisi. Leo mambo tumeyakuta hivi, mambo matokezeo ni mabaya. Ya wailatana, ole wetu sisi. Ma lihadha alkitabi, ni kitabu gani hiki cha ajabu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikubakisha jambo kubwa wala jambo dogo isipokuwa kitabu hichi kimedhibiti yote. Na Mwenyezi Mungu anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti yote, lakini viumbe washasahau. Ulioyafanya miaka 5 6 nyuma ushasahau kama ulifanya, lakini yapo katika daftari lako. Utayafanya matendo leo kwa raha na vicheko, ikipita miaka 2 3 ushasahau kama ulifanya, ushasahau kabisa, wala ukumbuke, halikuumizi roho kwamba nilifanya jambo fulani la kumkera Mungu, ushasahau. Iko siku utakuja kuambiwa hili hapa. Ukikanusha utaonyeshwa, itavutwa screen uone kwa jicho lako, si hapa, si hapa, au sipo Migadini hapa, ni hapa Migadini, ni wapi hapa? Nani huyu? Nani huyu? Huyu ni wewe huyu. Hivi hivi. Mali hadha alkitabi, ni kitabu gani hichi? La yughadiru saghiratan, hakijabakisha hata dogo, wala kabiratan, wala kubwa vile vile, illa ahsaha, isipokuwa kimedhibiti. Wawajadu ma amilu hadhira, watayakuta viumbe yale walioyatenda yamehudhurishwa mbele ya Mola wao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako subhanahu wa ta'ala hatomdhulumu yoyote. Watara kulla ummatin jathia, utaona watu wamepiga magoti chini. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila watu wataitwa kwenye vitabu vyao. Alyawma tujzauna ma kuntum ta'malun, wataambiwa siku ya leo mtalipwa yale mliyokuwa mkiyatenda. Hatodhulumiwa mtu, hatozidishiwa mtu, hatopunguziwa mtu. Umetenda mwenyewe kwa miaka yako 50, miaka yako mingapi uliopewa. Sasa chukua malipo yako, utayafurahia au hutoyafurahia? Andaa mazingira hayo hivi sasa, wakati unahesabiwa yanatajwa yako ya kufurahishe katika nafsi. Andaa hivi sasa, fursa unayo. Kama una mijidhambi, tubia. Kama wewe ni mzembe mzembe katika ibada, anza sasa hivi kubadilisha maisha yako. Iko siku yatakuja kukutokezea haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watara almujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad, siku hiyo utawaona waovu Wamefungwa mapingu makubwa makubwa, wanaburutwa, twendeni huko, mipingu ya shingo, mipingu ya mikono, mipingu ya miguu, wanaburutwa minyororo mikubwa mikubwa, twende huku motoni. Sarabiluhum min qatiranin watakhsha wujuhahum an-nar, nguo zao watakazovishwa min qatiran, ni kutokana na lami, lami inayotoka motoni. Huko motoni huko kuna dubwana nyangarika linapikwa vizuri, halafu linatolewa, inafanywa nguo ya watu waovu, ndo wanavishwa kitu cha moto kimetoka huko. Ndo subhanallah, ni adhaban fawqa aladhabi bima kanu yaksibun. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi zidnahum adhaban fawqa aladhabi bima kanu yufsidun. Watazidishiwa, anasema zidnahum adhaban, tutawazidishia adhabu, fawqa aladhabi, juu ya adhabu. Yatolewa lami ya motoni, anakuja anavungwa nayo, ni adhabu. Kisha sio imeisha hapo, anachukuliwa anapelekwa motoni, huku adhabu fawqa aladhab, adhaban fawqa aladhab. Sarabiluhum min qatiran, nguo zao watakazovikwa zatoka kwenye lami inayotoka motoni. Wataghsha wujuhahum nar, nyuso zao zitabubikwa na kufunikwa na moto. Liyajzia Allahu kulla nafsin ma kasabat, ili Allah ailipe kila nafsi kwa lile tendo ilotenda. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu kabisa kabisa, ni kufumba na kufumbua tu, hesabu za watu zitakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haya yote haya ni mambo ya uhakika. Mwenyezi Mungu anasema innama tu'aduna la'at wama antum bimu'jizin, hakika yale mnayoahidiwa yanakuja na nyinyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu mkamkimbia. Yanakuja. Haya mambo yanataka maandalizi na yanataka mtu ajione kwamba kama yeye ni mnyonge, ni mpumbavu. Hakuna ubabe katika maisha haya ya kidunia. Sote sisi ni watumwa, tumeletwa hapa kutumikia utumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unyenyekevu wetu ndiyo kitakachotusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeamrishwa tii, jibidishe katika kutafuta radhi na mapenzi ya Mola wako. Umekatazwa, acha, jiweke mbali na ghadhabu za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hii siku ni siku nzito, na ikitoka resulti baada ya kuhesabiwa akaambiwa mtu wewe ni wa motoni, la haula wala quwata illa billah, kaumia, kaumia. Na kabla ya hapo ishara mtu atakuwa kashaziona nyingi tu, maana kuna watu hapo kwenye vivuli huko wamekaa chini ya vivuli vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine huku adhabu wanapigwa na jua tafrani. Ishara zinaonekana mapema kabla ya mtu kusimamishwa kwenye mahakama ya Mola wake, na kila mmoja atazungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala uso kwa macho, laisa bainahu wa baina Allahi turjuman, ni yeye na Mola wake, hakuna baina yake yeye na Mola wake mkalimani anayetafsiri. Anaisikia sauti ya Mola wake na yeye atajibu, anaulizwa anajibu, anaulizwa anajibu. Ni mazingira mazito ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hivyo yanahitaji maandalizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa Ramadhan kwa ajili ya maandalizi hayo, na Ramadhani hii akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masiku haya tunayoyamaliza, masiku 10 ya mwisho, ndiyo fadhila zake zinaongezeka zaidi kila ukiingia usiku, na ndani yake humo Mwenyezi Mungu kaficha usiku mmoja wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, thamani yake ni bora kuliko miezi 1000. Yote hiyo ili wewe uchukue nafasi hiyo, ni opportunity Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe, amenipa mimi, ili tukifika mbele yake tukutane na hesabu zilizokuwa nzuri. Tusipotumia vizuri, tusije tukatafuta kumlaumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani alaumiwe? Walumu anfusakum, msilaumuni nafsi zenu wenyewe. Maisha mlipewa, fursa zilikuwa zinakuja, hamkuzitumia vizuri. Watu wameona kwamba dunia ni washafika, wanaona kama bado hawataondoka, lakini huenda wakaondoka ghafla, halafu wakakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa'alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر، واجعلنا فيها من المقبولين، ولا تجعلنا فيها من المردودين، ولا من المغضوب عليهم، ولا من الضالين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.